Bwana asifiwe kanisa. Ni furaha yangu mara tena nikuletee neno la Mungu, naye nakuleta neno la Mungu katika Wafalme wa Pili mlango ni wa 19 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Hezekiah received the letter from the messengers and he read it. Then he went up to the temple of the Lord and he spread it out before the Lord. And Hezekiah prayed to the Lord, O Lord, God of Israel, enthroned between the cherubim, you alone are God over all the kingdoms of the earth. You have made the heaven and the earth. Verse 16, give ear, O Lord, and hear, open your eyes, O Lord, and see. Listen to the ones of Sennacherib, are sent to insult the living God. Is it true, O Lord, that the Assyrian kings have laid waste this? It is true, O Lord, that the Assyrian king has laid waste these nations and their lands. They have thrown their gods into the fire and destroyed them, for they were not gods, but only wood and stone fashioned by man's hand. Now, O Lord our God, deliver us from his hands, so that all kingdoms on earth may know that you alone, O Lord, are God. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tubariki kwa hilo neno, ponya kanisa lako, ponya taifa letu kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen mzuri. Basi tunasema neno langu la mchana wa leo kwetu ni kwamba tusitishwe na hali ilivyo. Let us not be intimidated at this time. Let us not be intimidated. Na ukweli ni kwamba Biblia kutoka Genesis mpaka mwisho inazungumzia watu wa Mungu ikiwaonya ya kwamba wasitishwe na mambo na hali ilivyo. Ninajua kwa wiki hiyo imepita umetishika kwa jambo moja au lingine. Pengine ni deni kubwa ulioletewa, pengine ni bero kubwa ulioletewa na ikakutisha, itakuwaje, italipika vipi? Pengine ni adui wako amekutisha, kukutishia, kukuonyesha wewe si kitu, wewe ni duni. Biblia inatuonya kujiona sisi ni duni, na watu wengi waliofaulu katika maisha yao ni watu walikataa kudunishwa. Hata kama wewe hauna chochote, usikubali kudunika, maana wewe na Mungu wako unayemwamini wewe unaweza mambo yote. Kalebu alikataa, akasema hataogopa hata kama ni majitu. Caleb refused to be intimidated. Na Mungu akimuinua Joshua achukue ushukani kutoka kwa Musa, akamwambia Joshua, usiogope, be strong and courageous, usiogope. Kama vile nilikuwa pamoja na Musa, na sasa nitakuwa pamoja na wewe. Usitishwe na maadui na changamoto zile utakuta njiani, usitishwe. Don't be intimidated. Hilo ndilo neno nataka kukuletea ndugu unayenisikiza na kuniona katika jina la Yesu. Na kwa hivyo napendezwa na mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Hezekia, na ni kweli alipatana na vitisho, maana mfalme Senakeribu wa Asiria ni mfalme alikuwa na uwezo mkubwa wakati huo ule. Wale tunaelewa historia ya kibibilia ni kwamba alikuwa ndiye ufalme uliotawala wakati ule, na kwa hivyo anapomtishia Hezekia mfalme wa Yuda, anajua ana uwezo wa kumwangamiza, ana majeshi ya kutosha kuchukua Yuda mateka. Tayari alikuwa amechukua ufalme wa Israeli, na sasa Hezekia alikuwa na hiyo ripoti ya kwamba tayari Israeli imeenda utumwani, na sasa vitisho ni kwamba ni zamu yako uchukuliwe upelekwe utumwani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Hezekia alikataa kutishwa. Biblia inasema ya kwamba alikataa kumtumikia huyu mfalme Senakeribu, maana wengine walimtumikia, wengine walimtolea ushuru, wengine walimuinamia, wengine walikubali miungu yao si miungu na wakaichoma. Lakini Hezekia akasema sitishwi na sikutumikii, maana ninaye Mungu anayeweza. Na Biblia inatuambia mfalme huyu alileta revival wakati wake, akaleta watu pamoja, wakaanza kwenda kanisani, ile ilikuwa inaitwa hekalu, na wakaanza kusherehekea mpaka ile ilikuwa inaitwa Pasaka. It is at the time of Hezekiah that we see Passover is being celebrated for the first time after a very long time. Biblia inamfananisha na ndugu mwingine ambaye hangetishwa, mfalme mwingine hangetishwa, anaitwa Daudi. Na Biblia inasema alikuwa kama baba yake Daudi, alizingatia njia za Daudi. Unakumbuka Daudi hakuwa mtu pia wa kutishwa, alikuwa hangetishika hata na Goliatho, angetishika na simba na ndugu. Na kwa hivyo Biblia inamnena Hezekia vizuri ya kwamba alikuwa ndugu aliyezingatia katika njia za Daudi, njia ambazo si ya watu wa kutishwa. Nataka kukuambia usitishwe ndugu yangu. Najua hali inaweza kuwa ni ngumu, lakini usikubali kutishika. Bless the name of the Lord. Nataka useme sitatishwa kipindi hii kwa jina la Yesu. Amen. Sema tena kwa sauti. Sasa Biblia inatuambia mambo matatu nataka kukuletea nikimaliza, yale Hezekia alikuwa nayo. Alitoa nguvu hizi wapi za kupingana na mfalme mwenye nguvu hivyo anaitwa Senakeribu, mfalme wa Asiria? Nguvu zake namba 1 zilitokana na maombi. Biblia yangu inasema ripoti mbaya ilipokuja, Hezekia hakufanya mambo mengi. Jambo la kwanza, after receiving the letter in verse 14, mlango wa 19 14, inasema Hezekia received the letter from the messengers and he read it. Then he went into the temple. Alienda katika hekalu kufanya nini? Ni kutafuta uso wa Mungu na kuomba. Na sio mara ya kwanza kwenda hekaluni, ni mara kila mara alipopata tisho alikimbilia kanisani. Nataka ukubariki wewe, mmoja wawili walipatikana leo, umefanya jambo nzuri kukimbilia hekaluni wakati wa shida, ndipo tutapata ushindi wakati kama huu. Na kwa hivyo alienda pale hekaluni na akiwa na ile waraka aliyoletewa vitisho, na akaomba Mungu, akamwambia Mungu, angalia ndui vile anavyofanya. Na kwa hivyo njia ile itatusaidia kwa ndugu mkiwa kule nyumbani na sisi ambao tuko hapa, njia ile itatusaidia tutoboe vitisho hivi vya COVID-19 ni kutafuta uso wa Mungu katika maombezi. Bless the name of Jesus Christ. Karakta moja ya Ezekieli ni kwamba he was a prayerful king of Judah. Akafanya tofauti kubwa na wale wengine. What will make a difference this season? Prayer is going to make a season in your life. Prayer is going to make a season in our country. Tuinuke wa Kenya, tuombe janga hili lituondokee, halitatutisha katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, Ezekiel akamwamini Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika mlango wa 18 na mstari wa 7 inasema hivi, mstari wa 6, he held fast to the Lord and he not ceased to follow him, and he kept the command of the Lord that the Lord had given to Moses. Ezekiel trusted the Lord, ndio inasema mstari wa 5, Ezekiel trusted he the Lord, the God of Israel. Na kwa hivyo ni kumwamini Mungu wakati kama huu. Kama kuna wakati imani yetu inajaribiwa ni sasa, tuinuke kwa imani na tukiri ushindi. That was Hezekiah aliamini Mungu. Jambo la tatu nikimaliza, baada ya kupata ripoti alienda akatumana kwa mfalme, kwa nabii Isaia, akaambia watumishi wake, endeni mwambie Isaia ripoti imefika, ripoti si nzuri. And I thank God because the man of God alipata ushauri kutoka Isaia nabii wa Mungu, akaambiwa usiogope, usiogope, taifa hili Halitaenda utumwani. Huyu ambaye ameinuka kukutisha, Mungu anaenda kumumaliza. I like the words of Isaiah. Napendezwa na maneno ya Isaia katika hiyo 19 mstari wa 30, anamwambia, "Once more a remnant of the house of Judah will take root below and bear fruit. For out of Jerusalem will come a remnant, and out of Zion a band of survivors." Ni kwamba Mungu atatenda. Neno la Isaia likae la kumtia nguvu na moyo asiogope, kwa sababu Mungu hataruhusu washindwe na Mungu hataruhusu taifa lake liangamie katika jina la Yesu. Nataka ujipe moyo wakati kama huu katika maombezi na kuamini neno la Mungu, na pia kuendea washauri watu watakaye kutia moyo, watumishi wa Mungu atakaye kutumikia moyo, ili imani yako ijengeke, na usikubali kutishwa na hali ambayo unapitia. Inaweza kuwa ni hali ngumu, lakini usikubali kutishwa na hali ilivyo katika jina la Yesu. Nikimalizia, Paulo akaambia Timotheo ya kwamba kwa sababu hiyo usikubali kutishwa, kwa sababu Mungu hakukupatia roho ya woga ili uogope, lakini alikupatia roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya kiasi. For God did not give you a spirit of timidity again to fear, but he gave you a spirit of power and of love and self-discipline. Mungu atusaidie tukabiliane vilivyo, maana sisi na Mungu sisi ni washindi hata wakati kama huu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for your word. Baba, tubariki na ubariki Kenya wakati kama huu, na tumekataa kutishwa na hali iliyoko, hata kama ni ya kiuchumi ama hali ya COVID-19, haitatisha kanisa lako, haitatisha taifa letu la Kenya, maana ukiwa na wewe sisi ni washindi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen.